In huwa illa wahyun yuha. Mtume azungumzi jambo lake, analolisema ni wahi unatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo, na katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema nini? Fa in lam yastajibu laka fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahum. Fa in lam yastajibu laka, wasipokusikiza wewe Muhammad, wasipoitikia mwito wako wewe, basi nini wanachotafuta hawa? Watamsikiza nani? Innama yattabi'una ahwa'ahum, achana nao hawa, hawana dini, wanafuata mambo yao hawa za nafsi zao. Kwa hivyo usipomsikiza Mtume sallallahu alaihi wasallam umetoka nje ya dini. Lazima uende na mpangilio, na Allah anasema laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Lazima tumwige Mtume sallallahu alaihi wasallam. Analolifanya Mtume ni wajibu kwetu tulifanye. Kwa hiyo katika mambo ambayo sisi tumeyapuza, tumeacha kando, ni mmoja mambo kama haya. Mtu anasali hakuna sutra mbele, makosa sio? Mtume alikuwa akisali anaweka sutra. Ni muhimu kuyachukua mwongozo huu. Nafikiri haya ndio nimependa kuyazungumza. Alafu kama kuna swali katika darasa zetu za nyuma, mwenye swali aulize. Tukimaliza darasa yetu mapema msema.
Hili swala la sutra, kuna hadithi moja nimewahi kuisikia, sijui kama ni sahihi ama ni dhaifu. Yaeleza kwamba mtu anaposwali alafu kwapite mwanamke mbele yake ama mbwa mweusi, swala yake imebatilika. Sijui kama anaposwali apite mwanamke mbele yake ama mbwa mweusi, swala yake ime.
Mtu anaposali imebatilika.
Sasa nilikuwa nataka kujua kama hii hadithi ni sahihi.
Ulisikia kwa shekhe ama kwa shekhe?
Nilisikia kwa Sheikh.
Basi nipe muda nihakikishe.
Sasa nikataka kujua kwa nini kumetajwa mwanamke na huu mbwa anatajwa mbwa mweusi.
Mbwa mweusi, sawa. Nipe muda nihakikishe, nikupe majibu ambayo ni sahihi, sawa. Nije nikupe hadithi au ushawahi kusikia hii habari? Hujasikia? Si mara ya kwanza. Sasa nipe nafasi niwaulize mashekhe katika fatwa zao wanasemaje kuhusu hili swala, kama kuna hadithi. Unajua vizuri, tukizungumza jambo tuwe na ushahidi, tusizungumze maneno, hasa masala ya ilmu inatakikana uaminifu. Siruhusiwi kuzungumza jambo hivi hivi mpaka niwe na ushahidi inshallah. Alafu katika yale nilikuwa nayazungumza, nimesahau jambo moja katika sunna. Mtume alikuwa alidumu nayo sana maisha yake. Mtume alikuwa na tabia usali huanzia msikitini kwanza, akasali rakaa mbili akitoka safari. Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kubwa. Tena akasema, akaeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mama Aisha anasema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha qadima min safari. Mama Aisha anasema Mtume akitoka safari, badaa bil masjidi fasalla rak'atayn, kuanzia msikitini kwanza mwenyewe akasali rakaa mbili zake akajipumzisha, kisha baadaye anakuja nyumbani. Hadithi ya Ka'b bin Malik hii hadithi. Mama Aisha anasema Mtume anaposafiri amerudi safari, huanzia msikitini, huenda msikitini akasali rakaa mbili, kisha baadaye ndio kuja nyumbani. Ndio sunna yake. Kuna hikma yake ndani yake, kuna sababu bila shaka. Moja ni kwamba Mtume alikuwa akipenda na kuwaeleza masahaba, mmoja wenu akitoka safari masaa ya usiku asivamie nyumbani kwake, Ndani ya nyumba una raha kuliko kuvamia tu. Mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Siku hizi na simu tu, nakuja mimi niko hoteli na chai.
Ehe, basi sasa sunna hiyo ndio itakuwa rahisi kwa wakati wetu wa sasa. Wewe unatu kwanza, hata wewe ukiwa hata uko boda tayari watu washajua unakuja. Siku hizi vizuri, watu washajua unakuja, message zile wanatumana. Si vizuri unakuja na unajiumiza roho. Waweza kuona kijambo kitu ambacho kitakuchukiza roho yako na itasababisha maudhiko pengine wewe yule mwenzako. Kwa hiyo ni vizuri. Naam.
Na swala la pili ni la hii sitra ya kuswali
Sutra.
Nianze nadhani na adhana. Mimi niko hapa Hidaya, imeadhiniwa, nimefuatilia adhana ya hapa mpaka mwisho, nimemsalia Mtume na nikatia dua.
Naam, subiri swali.
Keti hapa kwenye simu yangu.
Naam.
Nimemsalia Mtume na nimetia dua.
Kumsalia Mtume.
Baada ya adhana, simsema Mtume mtume nimetia dua.
Thumma sallu alayya, kisha mnisalie.
Baada ya adhana ya hapa nasikia adhana nyingine ya Irati hapa, ikiisha nasikia adhana nyingine Yusuf. Mimi nipo hapa hapa, hapo nasikia adhana nyingine labda Chaani au Takwa au Mwingo.
Au ya Mwingo.
Nitafanyaje adhana zote mimi na utamu?
Naam, nafikiri katika hiyo misikiti yote ambayo inaadhiniwa kuna adhana moja itakuwa ni adhana yako, uko karibu nayo zaidi, basi utaitikia hiyo adhana. Ile iliyoko mbali isikupe kero, upate tatizo, kwa sababu mfano waadhiniwa Chaani, waisikia kwa Chaani adhana, lakini wewe ni jirani na msikiti huo, nyumba yako jirani na msikiti, wajua wazi hii adhiniwa ni adhana iko ndio yako, yani maana uko karibu hapo, kwa hivyo unaitikia. Kama uko maeneo yale yaadhiniwa, waisikia, waitikia. Jambo la thawabu, hata ukirudia mara mbili mara tatu ni faida kwako. Nafikiri kama ni hela, umepata hela hapa, kuna zingine za gawanywa pale, waweza pata, huwezi sema nishapata hapa basi mimi siendi, zile mimi wengine wale watachukua. Utaenda tena pale na ukiuliza pengine unasema sijapata, watakaongezee. Kwa hivyo thawabu ni zaidi, hakuna kitu muhimu kama thawabu ya Uislamu. Naam. Swali.
Swala la pili,
Swali la pili.
la pili ni sitara iliyosema hivyo, kuna kifaa maalum ambacho kimetajwa kwamba uweke mbele yako unaposwali au ni kitu chochote?
La, Mtume anasema idha salla ahadukum falyusalli ila sutratin, asali kwa kitu ambacho kitamziba yeye na mwingine kupita mbele yake. Sutratin, ili neno limekuja nakira, na kaida ya lugha, neno likija nakira halina kanuni, halina sheria. Mfano katika Qur'ani, wale Bani Israila walipotaka kujua nani alimuua mwenzao, kuna mtu aliuawa zama za Bani Israili akatupwa mlangoni mwa watu mwa jamaa. Sasa ikaleta ugomvi, watu wanasema, hawa wanasema sisi hatujui, wale mtaa mwingine wanasema nyinyi ndio mlimuua. Ikabidi waende kwa Nabii Musa awaulizie kwa Allah, ndio zungumza na Mwenyezi Mungu. Alipokwenda Nabii Musa akapewa majibu, akamwambia nenda waambie jamaa zako, inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqaratan. Baqaratan ina tanwini ile te ya baqara, ile kaida katika lugha ya Kiarabu ni ng'ombe yoyote yule ng'ombe hakuwekewa vikwazo. Baqaratan bila quyud, hakuna viekezo kwamba ni ng'ombe fulani awe hivi, la, ingekuwa na alif na lam. Inna Allaha ya'murukum an tadhbahu al-baqarata, Mwenyezi Mungu yawaamrisha mchinje huyu ng'ombe aliye na sifa hizi na baqaratan yoyote. Wenyewe wakaleta ufedhuli wao, kuuliza maswali mengi, ni mzee ama mdogo, ana rangi hana rangi, basi wakajifunga nini. Sasa Mtume anasema asali kukiwa na sutra. Sutra imekuja nakira, ila sutratin, chochote ambacho wewe hata kama ni kofia yako umeiweka mbele, Ambacho waweza kuweka, hata kama mfuko. Mfano unataka kuswali hakuna, umetafuta kitu waweka, hata kama ni chupa waweza weka mbele. Sasa tusitafute kero kwamba ni kitu gani, tutakuwa tuleta tabu. Ni hivyo sawa. Naam.
Asubuhi tunapiga mswaki, tunajiandaa kwa salati alfajiri, adhani ikaadhiniwa uko chooni na siwezi kuregesha yale mambo.
Naam.
Je, nikitoka na juzu mimi kuregesha adhani na kumswalia Mtume?
Ikiwa uko chooni yaadhiniwa, basi una budi hapo.
Naam, Sheikh Rasul. Naam, Sheikh Rasul. Kwa hiyo hata nikitoka siregeshi.
Ukitoka wadaiwa ile dua ya baada adhan, Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati at-tamma salat qaima ati Muhammadan al-wasilata wal-fadila wad-darajata al-aliyata ar-rafi'a wab'athu maqaman mahmuda alladhi wa'adta.
Naam, Sheikh Rasul. Baada ya adhani. Naam, salatu alfajr.
Hii ni deni. Ukitoka chooni waileta ile dua, lakini yale mengine huyaleti peke yako, yatakana yashikane. Idha sami'tumul muadhdhina faqulu mithla ma yaqulu muadhdhin. Muadhdhin amemaliza, hasemi tena, wewe msemaje? Yatakana akisema na wewe useme nyuma yake. Amesema mpaka akamaliza, uko chooni utapata thawabu ikiwa ni tabia yako siku zote wasema, lakini husemi chooni na wala ukitoka huwezi kusema peke yako Allahu akbar Allahu akbar, adhana ishaisha, haikuna. Naam, active.
Ustadhi, nilikuwa nauliza kuhusu swala ya usafiri. Unaenda safari ukafika kwa msikiti, tuseme ni dhuhuri, watu wanaanza kuswali, utangoja waswali raka mbili alafu uswali nao za mwisho ama?
Wewe ukiwa ni msafiri, sala yako ina mpangilio wake wa kipekee peke yake. Katika masala ya wanazuoni wa fiqh, sharti za sala ya safar wanasema an la yaqtadiya bimutimmin, asimfuate anayesali kutimiza kamili sala yake. Yule anayesali sala zake raka nne kamili au tatu, wewe ambaye wasali sala ya safari hufai kumfuata. Alla yaqtadiya bimutimmin, watakana usali, wajua ukimaliza ile, ikimalizika ile sala, ukimaliza raka mbili waunganisha ile nyingine kama wachanganya. La wataka kusali na wao si vibaya, waweza sali tu, lakini ukiamua kusali na wao ni maana watoka kwenye mpangilio wako wa sala ya safari, usali raka nne na wao, kama raka tatu swali raka tatu na wao. Maana umeamua hutaki kwenda na mpangilio wa sala ya safari, wataka kusali jamaa, basi utasali na wao raka nne. Wataka kusali mbili, swali peke yako kabisa, sio unasali watu wamekaa tahiyatu ya pili, imamu amesimama, umefanya mgomo pale, ati wasali sala safari raka mbili, salamu alaykum, utashangaza watu, utawapa watu kero walioko hapo ndani ya sala, huyu jamaa vipi anatoka wapi? Sasa wewe unasali peke yako kule nyuma, ikiwezekana hata unaweza sali mapema wewe kabla sala jamaa haijakimiwa, tafute mahali uende zako. Unajua sasa hivi ukikaa hata kwa kiti watu wanasali, wapatisha dhambi, wengine waanze kukusengenya, huyu jamaa angalia asali, watu wanasali, si watu wote wanajua habari ya salatu safar. Sasa usiwape dhiki wengine, wewe sali mapema, ama waache wasali wamalize jamaa yao, kisha wewe uje uingie peke yako. Sasa hakuna atakayekuuliza, swali raka mbili, kisha wasimama wakimu swali raka mbili. Ama mmesali pamoja, wataka kuunganisha zile raka mbili za sala nyingine, wasimama hapo hapo wakimu sala yako wasali. Naam.
Sema nimeswali safar adhuhuri na alasiri, safari tuseme kama mzigo. Imeingia magharibi karibu na huku nafika nyumbani kwangu. Sina udhu kwenye basi, nikifika nyumbani ile magharibi na isha nitaswali vile vile safari au nitaswali kamili? Nishafika Mombasa sasa.
Kule ulikotoka.
Nimeswali safari adhuhuri na alasiri, imeingia kiza, nishafika Mombasa.
Naam.
Sasa pale kwenye basi sina
Amefundishwa, si mbwa ovyo ovyo. Basi wakipita hivi wakaona mlango wazi, wapitie mlango wa pili, wakapita hapa katikati, wakaenda zao, wakatoka. Hii gambi zote ioshwe ama iko sawa? Na hakutema mate,
Hakuna shida, amepita, nyayo zake hazina shida.
hakunusa, haina shida.
Yaani ikiwa amepita, amepita tu, ameenda, hamna tabu yoyote.
Haya, swali lingine, mbwa mwindaji
Lakini sasa tukwambie kitu kimoja, wajua yule mnyama ana shida moja, kujirambaramba mwili wake. Shida yake ni hiyo, hata zile nyayo aweza kujiramba ile, si ndio?
Anaweza kudharabu, lakini ni kavu.
Sio anafikia kwenye nyayo.
Atashika hata pia mzoga labda akishika
Shida yake ni hiyo.
Mbwa wa kuwinda, mbwa ambao wa kuwindwa, katika ule mbwa hana amri sawasawa. Sasa katika kumshika ule mnyama huyo kaenda mpaka umnyang'anye ule mnyama, maanake mara nyingine humrukia wewe, hata umepinda pia yeye yuamuma kama amtaka yeye, ni halali kumla?
Kama amemuuma wamwachia, akishamuuma wamwachia. Yule ambaye amefundishwa huwa yeye hamuumi, huwa anamshikia yule mnyama, anamzuia. Akishamtia meno ni maana si wako, ana haja na yeye, kwa hivyo unamwachia.
Swala ya pili, mbwa anasikia amri, ukiamba wacha anawacha, anasikia kila kitu na anakuinjia wewe, manake wewe umemtoa ule mnyama.
Naam.
Ule mnyama amekwenda mbio, amempiga pushi katika ile na wewe, lakini umepiga bismillah katika ile kumpiga pushi, ule amepanic, amekufa, lakini wewe umepiga bismillah, ukienda ukimtoa damu tu ukimla ni makosa?
Yule mnyama bismillah, natakana umpate yuko hai, yatakiwa umpate yuko hai.
Alikuwa hai
Nasema si ulimtuma yule mbwa akasema bismillah, lakini alipokwenda ile nguvu alizozitumia zilikuwa kupita kiasi.
aha, akapanda.
Ukienda ukampata yule mnyama ashakufa, huwezi kumla. Bismillah itafanya kazi ikiwa ni silaha uko na wewe mkononi, umerusha wewe moja kwa moja bismillah, ukamshambulia wewe mwenyewe. Hata kipa ile ni halali, mfano bunduki au mkuki, ukisema bismillah rahman rahim, hiyo halali. Ukienda ukifika pale umempata pumzi ya mwisho, wamchinja au amekufa pia ruhusiwa. Lakini ikiwa ni mbwa ndio amekwenda akamshambulia yeye, bismillah yako itakuwa imeisha nguvu. Sawa sawa.
Hilo swala la mbwa kushika mnyamapori, mnyamapori huwa hatulii kama hajaumwa na mbwa
Hatulii.
kabisa. Wanyamapori tabia zao, yeye atamfukuza, lakini mpaka amuume ndio aweze kufanya nini? Kumdhibiti yule mnyama. Lazima amuingize meno ndio ule mnyama afanye nini?
Basi utakata ile sehemu,
Atulie. Na unaweza kuenda kumpata bado yuko hai, lakini amefanya nini? Amewekwa meno.
amemjeruhi kidogo, utakata ile sehemu, ile sehemu utakata uiokoe kabisa kando, alafu ile sehemu utakula, maadamu umempata hai umemchinja.
Yes, uitupe.
Bora asimrudie rudie.
Lakini ameuma mahali pamoja basi, amemuuma nikamzuia basi, lakini akishauma hapa ume na hapa ume na hapa basi sawa. Ameuma mahali pamoja, utakata ile sehemu iondoe, utakata hivi utoe, alafu ile sehemu nyingine waruhusiwa kula, haina shida. Naam,
huyu bwana baadaye.
uliza
Assalamu alaikum.
Wa salamu warahmatullah.
Tunarudi hapa kwenye swala.
Naam,
Watu tunaswali, imamu anaendelea, pengine ameswali Suratul Fatiha pale, tumefika katikati ya swala tuseme, alafu kutoke mwingine nyuma aja na yeye pia aje kwenye swala, lakini akiingia pale asome, mfano anataka kuswala nini ile dua ya kufungula nini kufungulia swala, lakini anaisoma kwa sauti, hata yani imamu ile ambayo pia unasoma pengine sura hiyo pia wamsikia pia na wewe kule.
wasikia.
Sasa masuala kama yale huwa ni vipi? Ma hukumu yake kama ni nini yani? Ila ni mfano wale ambao wako kwa swafu pia mtu awe anapopata anakosa ile.
Ikiwa yasali sala ya jamaa, si ndio? Haitakikani sauti ya mtu kusikika katika wale maamum. Sauti ni ya imamu peke yake anaposoma Qur'ani na anapotoa takbira. Wewe hata ukirukuu hutakikani utoe sauti Allahu Akbar, watoa sauti yako wewe wa kurukuu. Sauti ni ya imamu peke yake. Wewe waleta sauti yako kujisikia wewe nafsi yako. Kama wasoma usome wajisikia wewe, hata huyu mwenzako hapa asisikie, kwa sababu ukishaanza kutoa sauti kusoma kwako, mathalan wasoma na pengine Qur'ani huijui vizuri, na huyu akusikia wasoma vibaya vibaya, hebu swala ya huyu itakuwaje?
Itakuwa haina khushuu,
Pengine hata anaweza kucheka huyu bwana, anaweza kuangua kicheko hapa akashindwa.
haina khushuu.
Sasa utakuwa ushamtoa huyu kwenye khushu, inakuwa fujo unayofanya. Atahiyatu wasoma peke yako siri, mtu asisikie huko, watu wasikize Qur'ani ya Imam, adhkari kila mmoja aleta zake peke yake, sio Allahu Akbar, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Nini bwana? Sasa watu wote mfano wafanye hivyo hapo msikitini, itakuwaje hiyo sala? Kila mmoja atoa sauti. Kwa hivyo ni makosa. Ukiona mtu namna hiyo baada ya sala, muite kando, mwambie bwana, kuswali usilete hizi adhkari kwa sauti, usome alhamdulillah sauti. Ndio sawa.
Sheikh Kasim, kuna makosa ambayo yafanyika watu, imamu akisoma sura ambayo hujaipata kama Suratul Falaq, ajue yenda kumaliza, imamu hajasema Allahu Akbar, yeye ataangusha mikono kabla.
Naam.
Kuna riwaya nyingine hufai kumtanguliza imamu,
Kumtangulia na lolote
inaharibu swala.
haiharibu hiyo ya kuteremsha mikono haitaharibu swala, lakini haipendezi.
Naam, haipendezi.
Kwani si ulikuwa umefunga hapa, si uteremshe mikono kabla imamu hajarukuu?
Ndio
Ni pengine kuonyesha watu kwamba wewe ile sura umehifadhi na ushajua sura ya Isha bwana.
kwamba waipata ile sura, waijua, waipata
Kwa hivyo
kabla imamu hajasema Allahu.
sasa hivi ni vituko vingine havitakikani. Wewe umefunga hapa, kuondoa mikono yako ni kwamba warukuu, Allahu akbar, warukuu basi, lakini sio tanazzalu almalaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amrin salamun hiya.
Naam, naam,
Ushajua maanake ni sura ya Isha, so onyesha watu bwana, nimeshaelewa kitabu na sura ya Isha, si vizuri.
waipata ile sura. Shukran.
Tulia vile vile ulivyokuwa na amani. Naam, hakuna swali lingine. Nyinyi hamjauliza swali hata moja. Nyinyi hamjauliza swali.